Assalamu alaikum ndugu wapenzi watazamaji na wafuatiliaji wa chaneli hii ya Rujewatalent. Ni wakati mwingine tena tunakuja kukutana na kujuzana habari mbalimbali za michezo. Ikiwa ni asubuhi pendwa kabisa, tukiwa tunaleteana habari zilizojiri ama zilizotokea katika upande wa magazeti. Kama umeamka salama au unapaswa kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kusema alhamdulillah, yani kumshukuru Mwenyezi Mungu Bwana viumbe. Sasa leo hii tena kuletea ama kusomea habari mbalimbali zilizoshika vichwa katika upande wa magazeti. Tuanza na gazeti moja la Sport Extra inasema Waarabu waisaidia Simba iue Al Ahly. Waarabu waisaidia Simba iue Al Ahly. Yafikia hoteli ya kitalii, yateketeza milioni 26 kwa kulala tu. Yaani milioni 26 kwa kulala tu. Alafu anasema Fiston ahesabu siku Yanga. Fiston ahesabu siku Yanga. Chama mchezaji bora Kafu. Aha. Katika habari nyingine inasema Yanga SC tutakimbiza dakika 90 zote, dakika zote 90. Habari nyingine inasema Didier Gomes afunguka atakavyovaa Al Ahly. Habari tena ya mwisho inasema Sapong arejea na spidi 120 Yanga, piga bao huko. Aha, unaona habari kubwa hapa ni Simba na Yanga tu. Kumbuke timu zote hizo zitakuwa zina mechi moja na mechi kesho ya siku ya Ijumaa, alafu klabu ya soka ya Dar es Salaam Africa itakuwa na mechi siku ya Jumamosi dhidi ya vijana wa Chino Boys, yani KMC, ambapo utakuwa ni mtanange wa kisasi kweli kweli. Mechi zote ni mechi ngumu kwa sababu ukiangalia Al Ahly na Simba ni mechi ya kimataifa, ni mechi ambayo ipo katika grade ya juu sana, lakini mechi ya Dar es Salaam Africa na KMC ni mechi ya Tanzania, lakini ni mechi ya kisasi kweli kweli, kila mmoja akitaka kuendelea kuonyesha umwamba mbele ya mwenzake. Unaweza ukajipatia nakala yako katika gazeti hili la Sport Extra kwa kutafuta, kwa kununua kwa shilingi 500 tu za Kitanzania. Sport Extra. Ni uhondo wa Sport Extra michezo siku hii ya Alhamisi pendwa. Katika gazeti lingine tunaachana na gazeti hilo, tunaingia gazeti la Mwana Sport, gazeti maarufu kabisa maalum kwa ajili ya michezo. Inasema Saido kishindo kinakuja. Habari picha ni wachezaji wa Yanga wakiwa wamekaa na viongozi wa GSM wakiwa wanapiga piga stori zao. Matajiri wafanya kikao kizito kambini. Matajiri wafanya kikao kizito kambini. Kikosi kipya Yanga kipo hivi. Kipoje? Gazeti la Mwanaspoti lina habari kamili. Aguero amtikisa Kane. Alimtikisaje? Basi katika gazeti la Mwanaspoti ndio utaona hapo. Mzamiru Luis Chama tunawakosaje? Mzamiru Luis Chama tunawakosaje? Mzamiru anasema vitu tukiwa na Luis na Chama tunawakosaje? Watu wa Misri kitajiri. Al Ahly wa baridi. Mo Alashavu Afrika Kusini. Mo Alashavu Afrika Kusini. Habari nyingine inasema Namungo na Ihefu saa 10 leo. Namungo na Ihefu saa 10 leo. Mbeya City na Kagera saa 8 mchana. Ligi kuu ya Vodacom Tanzania Bara. Kwa habari kamili unaweza kufuatilia gazeti hilo la Mwanaspoti alafu then ukapata taarifa zaidi kwa upande wa mbele wa gazeti hilo. Katika upande wa nyuma wa gazeti hilo la Mwanaspoti, utamu wa Europa League usiku wa leo. Utamu wa Europa League usiku wa leo. Fuatilia je kuna nini katika gazeti la Mwanaspoti lina habari kamili. Pogba apasua vichwa Manchester United. Pogba apasua vichwa Manchester United. Euro milioni 89 bei aliyonunuliwa Pogba kutoka Juventus. Sasa pancha nyingi, yani majeraha ya mara kwa mara yamechangia kutoonekana kwa kile kilichotarajiwa kutoka kwa Pogba. Habari kamili gazeti la Mwanaspoti, mbele na nyuma utapata taarifa kamili za gazeti hili la Mwanaspoti. Kwa hiyo kwa nakala yako unaweza kupata kwa shilingi 500 tu popote pale nchini Tanzania, alafu then ukasoma kwa undani zaidi. Sisi tunakuletea tu vichwa vya katika upande wa michezo. Mwananchi michezo inasema hivi: Mambusi, nimepata nilichokuwa nakitaka Yanga. Alikuwa anataka nini? Amepata nini? Utaona hapa. Habari picha ni mchezaji wa klabu ya soka ya Dar es Salaam Africa Waziri Junior Shentembo akiwa anamnuka ama anapita kihunzi kile cha mchezaji wa African Lyon, ambapo wao walishinda mtanange huo ambao 3-0, magoli ambayo yalifungwa na Michael Sarpong akafunga, Fiston Abdulrazak akafunga na Paul Godfrey Boxer. Al Ahly kuwajaza noti nyota Simba. Ehe, kivipi hiyo? Al Ahly kuwajaza noti Nyota Simba kivipi? Gazeti la Mwananchi katika upande wa michezo ndio lina hivyo. Baraza kuiongoza Kagera Sugar leo. Kocha wa zamani huyu wa timu ya taifa Biashara United Francis Baraza, yeye leo atakuwa kama kocha Kagera Sugar akikutana akivaa mtanange wake wa kwanza hii leo. Katika gazeti lingine ni gazeti la Nipashe katika upande wa michezo, atakwambia Simba kufunga hesabu kibabe. Simba kufunga hesabu kibabe. Ntibanzokiza Yanga itang'ara. Ntibanzokiza akwambia Yanga itang'ara. Yajipanga kurejea na kasi pamoja na nguvu mpya ili kumaliza. Wameishia hapo. Gazeti la Nipashe upande wa michezo ndio lina toa habari hizo. Kuna habari picha hapa ya timu ya Liverpool na Real Madrid hapo, mchezaji wa Real Madrid Marco Asensio akiwa anafunga bao hapa. Tunaona Marco Asensio akiwa anafunga bao hapa. Utapata taarifa kamili ala gazeti hili la michezo la Nipashe katika upande wa michezo. Pia kuna habari nyingine inasema usajili wa Paul Dybala Juventus wa kwama. Usajili wa Dybala Juventus wa kwama. Kivipi kivipi na imekuwaje kwaje? Kwa shilingi 500 tu tafuta nakala yako kwa gazeti hili la Nipashe katika upande wa michezo ndio lina taarifa hizo. Gazeti lingine Habari Leo linasema hivi ligi kuu yarejea leo, ligi kuu yarejea leo. Alafu habari nyingine inasema hivi Simba wapania ushindi Misri, Simba wapania ushindi Misri. Alafu habari picha ni wachezaji wa klabu ya soka Simba wakifika nchini Misri baada ya kuanza safari ya kutoka hapa nchini Tanzania toka hapo juzi na hapo jana wakaingia hapo nchini Misri. Kwa hiyo wamepania ushindi. Kivipi vipi, unaweza kufuatilia vizuri taarifa hiyo katika gazeti la Habari Leo upande wa michezo. Mwambusi aridhika na kikosi chake. Mwambusi aridhika na kikosi chake. Hapo utaona kwa taarifa zaidi, kwa hiyo utaona mambo utasoma na nini utaelewa mwenyewe. Profesa J aachia utanambia nini? Profesa J aachia utanambia nini? Kaachia nini? Nyimbo ama kuna kazi ya faida? Basi ndio hivyo, usubiri ufuatilie katika gazeti hilo la Habari Leo na then utapata taarifa kamili. Al Ahly yaipeleka Simba uwanja wa Al Salam, yani wabadilishiwa uwanja. Kwa hiyo hiyo ni gazeti upande la michezo, upande wa michezo ya gazeti la Habari Leo. Gazeti lingine ni gazeti la Uhuru. Gazeti la Uhuru linasema hivi Simba kamili Chama ang'ala. Simba kamili Chama ang'ala. Alafu huku masumbwi hapo kuna mchezaji hapa wa ngumi hapa akiwa anapokea tuzo. Upande ilikuwa ni upande wa vitasa. Ukifuatilia vizuri katika gazeti la Uhuru upande wa michezo basi utapata taarifa zaidi. Hitimana amwaga mboga Mtibwa Sugar. Hitimana amwaga mboga Mtibwa Sugar. Mboga gani hizo? Basi fuatilia katika gazeti hili la Uhuru katika upande wa michezo. Gazeti lingine upande mwingine, habari nyingine inasema Gigy Money aomba po. Taarifa hiyo ipo katika ukurasa wa 21 gazeti hilo la Uhuru. Ihefu yaitambia Namungo leo. Kumbuka kipindi cha karibuni kabla Ihefu walipewa zawadi nono kama wataweza kufanya vizuri katika ligi kuu ya Vodacom Tanzania Bara kutoka kwa udhamini wao ule wa Highland Estate Limited. Wanakwambia ushindi uliopata Simba ni 1-0. Ushindi uliopata Simba katika mchezo wa kwanza dhidi ya Al Ahly. Kwamba ubabe wa tawala Night Fight. Gazeti hilo hilo la Uhuru. Guardiola ahidi mapambano. Kocha wa Manchester City Pep Guardiola ameahidi kutobweteka na mechi zilizobaki. Gazeti la Uhuru lina taarifa zaidi. Nashika gazeti lingine la Jamvi la Habari linasema, lina habari inayosema Simba SC ya wasili salama Cairo Misri. Habari picha wachezaji wa Simba akifika Misri. Na mapozi kwa piga picha nyota wao kwa Chota Chama atikisa Afrika. Chama atikisa Afrika. Bumbuli hatujaridhishwa na adhabu ya Mwakalebela. Tutasoma zaidi katika gazeti hili la Jamvi la Habari upande wa michezo. Mwamuzi wa mchezo wa Al Ahly dhidi ya Simba huyu hapa, je ni nani? Fuatilia katika gazeti hili la Jamvi la Habari. Lupita Nyong'o atembelea Serengeti kwa mara ya kwanza. Je, huyu ni nani? Utafuatilia katika gazeti hili la Jamvi la Habari katika upande wa michezo. Gazeti lingine nashika hapa ni Majira, inasema Al Ahly waingiwa hofu kisa Simba, au huku habari picha ni kikosi cha Simba kikiingia hapo nchini Misri. Alafu hasa hivi nyota Chama ang'ala Afrika, nyota ya Chama ang'ala Afrika. Mashindano ya kabadi Afrika sasa ni Juni hapo.
Mashindano ya kabadi ya Afrika sasa ni Juni. Fuatilia katika gazeti la Majira upande wa michezo ndio na taarifa hiyo. Sasa na mimi nakuwa kama nakamilisha habari hizo za michezo kwa kushika gazeti hilo la Majira, na kama kutakuwa kuna nakala umeipenda zaidi unaweza kujipatia nakala yako kwa shilingi 500 mpaka 1000 kutokana na aina ya gazeti ambayo wewe unalitaka tu kwa pesa za Kitanzania. Bana maliza kusema hivyo.